Tunapitia changamoto ngumu, mama anaumwa, hela kumpeleka hospitalini hatuna.
Wakati ndoa ikitajwa kama moja ya nguzo ya dini, kwa Felista Matias, mkazi wa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, inakuwa tofauti baada ya ndoa yake kugeuka ndoano baada ya kupata tatizo la afya ya akili, tatizo lililosababishwa na mumewe baada ya baba huyu kuuza mali za mkewe na kumwacha bila kitu. Felista ni mama wa watoto sita, watoto aliowazaa na aliyekuwa mumewe Isaya Petro, walioishi na kuanza maisha huko halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi. Safari ya ndoa ya Felista na mumewe haikuwa ya furaha, kwani kwa mujibu wa kijana wake Ayubu Isaya, anasema waliishi kwa kulelewa na mama yao pekee, huku baba akiyakimbia majukumu yake kwa kupotelea kusikojulikana kwa muda na kisha kurudi anapojisikia, na pindi anaporudi basi nyumba hukosa amani kutokana na manyanyaso ambayo baba huyu alikuwa akimpatia mama yao, kwani vipigo, kuuza mazao aliyolima mama yao kwao ilikuwa jambo la kawaida. Baada ya muda, Felista aliamua kuondoka halmashauri ya wilaya Mpimbwe mkoani humo na kuelekea mjini Mpanda kwa ajili ya kuanza upya maisha na watoto wake.
Baba yeye asili yake yeye ni mtoro wa kuhudumia familia. Akiondoka analowea mwaka mzima, akirudi hakuna huduma yoyote anayoleta, anakuja mikono mitupu. Kwa hizo tabia hizo zikafikia mama akakifiwa na hizo tabia, akaamua kudai waachane. Baada ya kupigwa kipigo na baba, akaamua kukimbia kuja hapa Mpanda. Baba akaamua kuuza ule uwanja kule na nyumba kule akauza. Alipokuja huku kamfuata tena huku, zikawa migogoro baada ya mama kujitafutia uwanja na nyumba moja, akadai warudiane.
Isaya anasema walipofika Mpanda, mama yao alijenga nyumba moja ndogo ya vyumba viwili na sebule na kununua uwanja uliopo Kasimba manispaa ya Mpanda na kuanza kujenga hadi kufikia boma, na ndipo baba yao alipoamua kurudi tena kuomba kurudiana na mkewe, jambo ambalo mama yao alipinga hadi kuamua kupelekana baraza la usuluhishi na kisha mahakamani, na ndipo mahakama ilipoamuru ndoa hiyo kuvunjika.
Wakati anadai waachane, alikuwa na nyumba moja ipo Kasimba na nyumba moja ndio hii yenye tunayoishi. Hizo nyumba hizo amezitafuta kwa juhudi zake tu kufanya biashara ndogo ndogo za ujasiriamali. Hatimaye akaweza kuanza kujenga nyumba hii hapa ya Tambukareli, na hatimaye akanunua uwanja Kasimba kule, kauanzisha ujenzi. Wakati anaanzisha ujenzi, baba ndo akapata taarifa kwamba kashauriwa na watu kwamba mke wako anakuzidi kimaisha au ana mtu mwingine, wakati ni kitu chenye akipo hicho. Mama alikuwa anaishi na sisi tangu tuko wadogo, tunajua asili yake, tunajua kitu anachokipenda na tunajua na juhudi zake anazozifanya tupambania sisi mpaka ametujengea. Kaingiliwa na wivu wa kutaka kwamba wagawane mali, alikuwa kwamba mali hizo hajazitafuta yeye, na mahakama ikaamua kugawia uwanja. Kabla haijatoa idhini ya kugawia uwanja, mama akapata tatizo la kuchanganyikiwa, maana aliona juhudi zake alizozifanya kutafutia watoto zinaenda kugonga mwamba. Mahakama ilivyotoa hiyo tamko la kusema kwamba sisi tuishi kwake ili tupate huduma za kusoma na huduma zingine, kashindwa kutimiza hilo swala la kuiheshimu mahakama, kutimiza swala la kutuhudumia sisi, mpaka imefikia familia nzima wote tukashindwa kusoma. Na wadogo zangu hao wa mwisho mwisho hao wadogo wadogo, na wenyewe shule iliwashinda kwa sababu walikosa huduma za kula, kulala muda huo, wakati wanapambana wanalumbana na kesi kuiendesha. Mahakama iliamuru kwamba wagawanye mali, mama akakata rufaa. Wakati anakata rufaa, Ndio tatizo lilipoanzia hilo la kuchanganyikiwa. Kabla kesi haijasomwa akawa amechanganyikiwa. Wakati kesi ikiendelea, mama alivyochanganyikiwa ndipo baba alipopata fursa ya kuweza kuuza ule uwanja, akijua kwamba mama hawezi kuja kufuatilia tena kwa kuwa amechanganyikiwa tena, hawezi kuwaza kuhusu uwanja ule. Kauuza ule uwanja wakati mama amechanganyikiwa. Wakati huo mahakama ilikuwa bado haijasaini kumkabidhi uwanja, ulikuwa bado kwa mama.
Mwaka 2019 Felista alipata tatizo la afya ya akili na kufika mwaka 2022 kwa msaada wa Wasamaria Wema alipelekwa hospitali ya Taifa ya Afya Mirembe kwa ajili ya matibabu, ambako baada ya muda alirudi akiwa sawa, huku akitakiwa kila baada ya miezi mitatu kurudi tena kliniki kwa ajili ya kuendelea kuchukua dawa na usimamizi wa karibu. Lakini Isaya anasema baada ya mama kuchanganyikiwa alibaki kuwa kichwa cha familia kwa kuamua kushika biashara ya mama yake ya kuuza mboga mboga sokoni ili kusaidia familia yake. Licha ya kufanya biashara, anasema maisha yamekuwa magumu kwake kutokana na changamoto za ugumu wa biashara na mtaji wake kuwa mdogo hadi kushindwa kumpeleka mama yake kliniki kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Hivyo ameamua kuja kwa Watanzania pamoja na serikali kuona namna gani anaweza kuisaidia familia yake.
Kutokana na kipato nilichonacho na mtaji ulivyo ni mdogo na gharama za huduma ya familia zinavyonielemea zinanifanya mpaka hapa nilipo nashindwa kutimiza mahitaji ya wadogo zangu wanaoenda shule, kuwapatia huduma ya chakula kwa wakati, kwa sababu muda mwingine nakuwa nakosa hela ya kununulia chakula. Nategemewa na wadogo zangu wanne pamoja na mama. Kula yetu sisi tunategemea tupate kipato kutoka kwenye biashara yetu hiyo ya ujasiriamali, ndivyo tupate hela ya kwenda kununulia chakula kwa siku hiyo. Tukikosa tunalala.
Kutokana na changamoto za mama, mimi nikapitia asali, nikaacha shule, nikaanza kujihusisha na makundi mabaya, nikaacha shule. Tunapitia changamoto ngumu, mama anaumwa, hela kumpeleka hospitalini hatuna, na saizi vimeshazidi vinaenda vinapanda. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie tupate hela kumpeleka mama hospitalini. Kila baada ya miezi mitatu natakiwa aende akafanyie check up ili wamuone hali yake kama iko sawa au bado. Nikafikiaga hatua pale kwenye Makonda alikujaga nikaendaga. Kwamba na mimi nilionaga kuna taifa habari, kuna mtu mmoja aliendaga akajieleza kule alikuwa Kigoma pale, akajieleza akamsaidia. Na mimi nilipoona vile nikasema hivi, kumbe na mimi nikienda nikijieleza watatusaidia. Nikaenda pale, sikupataga nafasi ya kuongea naye. Kesho yake akasema tuje kesho yake. Kesho yake ndo nikaenda pale, tukaongea na wale wengine wale walikuwa tunaongea nao wenye walikuwa pale, tukaongea nao wakatusaidia, wakasema sawa, watamsaidia mama kumpeleka hospitalini. La tunaomba mtusaidie serikali, wamsaidie mama apeleke hospitalini na nyumba yake irudishwe ili tupate tukae kwenye hali nzuri. Sasa tunakaa hapa, mama analala chini, nyumba ina chemchem kama mnavyoiona hivi. Alichoma magodoro, hata hapo ni makusheni hapa aliyachoma. Tukawa sasa tunalala chini, nyumba ina chemchem. Mimi napenda baadaye nije kwa rais kama Mama Samia.
Seletino Shelutanga ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Tambukareli pamoja na Dina Yotham wanaiomba serikali na wanajamii kuungana kwa pamoja kumsaidia Felista ili kupata matibabu na kuendelea kuihudumia familia yake.
Nakiri kuwepo kwa mgonjwa mwenye upungufu wa akili, yani kichaa. Mtu nipokea taarifa ikiwa ni mwaka jana mwezi wa 11, familia yake ilifika na kuomba msaada. Hivyo daftari la mtaa lilitembea kwa ajili ya kumchangia. Kiwango kilikuwa ni kidogo ambacho hakikizi kuweza kumpeleka kwenye matibabu. Hivyo nimwandikia barua kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya msaada zaidi, kama atapewa barua kwa ajili ya kutembea maeneo yote, maana eneo letu lilochangisha kutokana na hali ya wananchi, kipato kilichopatikana kidogo zaidi.
Hakikizi, yani hata kama ni nauli, chakula cha mgonjwa au matibabu, mwanzo wa matibabu ya mgonjwa inakuwa kitu ambacho hakipo. Hivyo nimwandikia barua hiyo, alikwenda kwa mkuu wa wilaya, majibu aliyopewa alirudisha hapa kwangu. Akaambiwa kwamba tunaomba utuletee cheti cha daktari aliyeandika kwamba atoke Mpanda kwenda Dodoma kwa ajili ya matibabu. So toka ametoka muda huo sijapata mrejesho wote kwamba amekuja, kwamba alienda akapewa barua ile au la.
Ninaiomba serikali iweze kumsaidia huyu mama kwa sababu ana watoto ambao wanamtegemea na hivi tayari amekwisha pata tatizo hilo la akili, watoto wanahangaika, wanaishi kwa shida. Kwa naomba serikali imsaidie ili aweze kupata matibabu pamoja na msaada kuhusu watoto wake.
Hii ni Global TV. Mimi ni Aidan Felson.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.